Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Prophet Romly na kuletea ujumbe kutoka kwa Bwana. Nimeandika hapo kwamba hatari, fahamu hatari za kuishi katika njia zako. Kuna watu ambao wana reason sana, wamejaliwa uelewa mkubwa sana, ambapo wanasema kwamba nimepewa akili ili iweje, ili si ili nifikiri. Okay, it's not a problem to think, lakini Mungu anasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtegemee Bwana, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mungu anachokitaka kwetu ni obedience and humbleness. Be humble enough kusubmit kwamba kuna vitu sawa, you may think kwamba unavijua sana, lakini mwache Mungu adominate kwenye maisha yako. Mwache Mungu awe mshauri wa ajabu. Ndio maana katika majina ya Yesu mojawapo ni mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na nini. Whatever you need in life, Jesus can give you. That's why maandiko akaenda further anasema kwamba seek ye first the kingdom of God. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, kisha yote mtazidishiwa. Sasa huwezi ukachange system ambayo Mungu ameiweka. Hamna janja janja around it. Hakikisha whatever unachokifanya kipo in good terms with God. Usifanye vitu ambavyo unajua kabisa vitakukosanisha na Mungu. Eti kwa kisingizio kwamba kuna neema, kuna toba, kuna rehema, amba utatubu, sijui utaacha. Kama huwezi kuacha leo, hautaweza kuacha leo kesho. How do you know kwamba unyakuo utatokea wiki ijayo? You don't know. Na ishara karibu zote zimetimia. Hiyo ya kujenga kwa hekalu, yani hata usifikirie. Kama mwaka 2019 kuja 20 wa China walijenga gorofa la hospitali, gorofa zenye floor kadhaa, wamejenga ndani ya masaa 48 na zikaanza kufanya kazi. Usisubirie tu kwamba eti kuna siku tu nitaona, nikiona tu hekalu limejengwa mimi nitaokoka. Hamna hiyo kitu. Nikiona ishara fulani nitaokoka. Hamna hiyo kitu. Kuokoka ni sasa hivi. Na maandiko yanatuambia katika Zaburi ya Daudi, Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Kwa nini anaanza na angalizo kama hili? Na huyu Daudi ni mfalme, na sisi tunaitwa wana wa mfalme, kwamba ni wana wa Mungu, kwamba sisi ni wana wa kifalme, wana wa ufalme wa Mungu. Lazima tu behave in a certain manner, lazima tuishi kwa namna fulani. Daudi anasema usikwende katika shauri la wasio haki, usisimame katika njia za wakosaji, wala usiketi barazani pa wenye mizaa. Wewe sasa kisa unahitaji maslahi fulani, unahitaji pesa, unahitaji nini, unasema ngoja nyenyekee kidogo alafu huko mbele nitatubu. Ngoja nifanye hivi kidogo, huko mbele nitatubu. Iwe ni binti, iwe ni kijana. Kuna vijana sasa hivi wanaingiliwa kinyume kwa ajili ya mali. Wengine wanaenda kwa waganga, wanapewa masharti kibao, wanaenda kuoga kwenye makaburi. Kuna mabinti ambao wanaishi kwa kufanya shughuli ambazo sio halali, kujiuza, kufanya nini miili yao, wakitumaini kwamba nikishafanikisha 1 2 3, nikishakuwa na biashara kama 2 3, nikishafanikiwa 1 2 3, nitaacha. Na yeye anaweza kanaona ni sawa kabisa. Lakini acha nikwambie, kuna gharama utailipa. Kuna gharama lazima uilipe. Yaani lazima uilipe. Mwili wako unauona unavyozeeka, lakini ubaya zaidi kwamba rohoni hujui umechakaa kiasi gani, kwa sababu roho ni roho, ni kama upepo, hauwezi kuona kwa macho. Lakini kuna watu roho zenu mmeshaziharibu vibaya mno. Kwa matukio ambayo mmepitia, mmeviharibu vibaya mno. Mnasingizia kwamba kuna toba na kuna rehema. Utaokoka mara ngapi ili uweze kuishi katika njia inayompendeza Mungu? Itakuhitaji yani Yesu ashuke katika mwili ndo wewe uache hayo matukio unayofanya, uache kuishi katika hizo njia za rushwa, na njia za rushwa, njia za kitapeli, njia za namna hiyo. Ni maombi yangu kwako kwamba uamue, ufanye maamuzi magumu, uache kuishi kama mtumwa wa dhambi, ujitenge na njia za wakosaji, ujitenge kabisa na mashauri yao, ujitenge kabisa na watu wenye mizaa. Unatafuta kipato kwa namna ya kudhalilisha utu wako, kwa namna ya kumkashifu Mungu, kwa sababu unaigiza. I'm telling you this. Ni bora ukasikiliza na ukachukua hatua. Maandiko pia yanasema katika Mithali 14:12 kwamba iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, bali mwisho wake ni njia za mauti. Don't compromise yourself.
just because you want to get a bread. Usicompromise njia zako, usiharibu njia zako, usijiharibie mwenyewe future yako kwa sababu tu unataka kupata mkate, kwa sababu tu leo hujui unalala wapi. Jitahidi to resist as much as you can. Resist as much as you can. Usiwahi kujidanganya kwamba unaweza ukawa mdangaji bora sasa hivi, alafu baada ya muda nitakuwa na nyumba yangu na nini, nitaokoka, nitakuwa mwema. You can't defeat sin that way. Utakuwa umebeba ushuhuda wako wa matukio. Vitu haviendi hivyo. Ukifanya kitu kwa kukusudia utalipa tu, yani utalipa tu. Kama hauamini ninachokiongea, kwa sababu ujumbe ni kwa wale watakaoamini. Lakini kama huamini ninachokiongea, pia you have a choice. Mungu amekupatia free will. Jaribu hiyo njia yako. Lakini mwisho wa siku utakuja kuniambia, mwisho wa siku utakuja kusema kwamba kuna maneno ambayo mtumishi wa Mungu aliyasema sasa yamenikuta. I am telling you and I'm very serious about this. I'm insisting about this kwamba fanya maamuzi. Ukiwa unahitaji kwenda Zanzibar, hauhitaji kwenda Kigoma kwanza. Hapana. Go to Zanzibar straight. Zanzibar ipo Kigoma. Kigoma huko ukiwa unataka kwenda Congo, sawa, nenda. Jitahidi kuwa na akili, kuwa na, yani try yourself kufikiria kwamba unahisi Mungu hakufikiria kwamba kuna watu watakaowaza kitu kama unachokiwaza wewe, kwamba acha nikishajengewa gorofa mimi namwacha huyu mwanaume, mimi namwacha huyu mdada. I am telling you, you will pay for it. You will pay for it. Be real, be true to yourself and to God. Maandiko pia yanatuambia kwamba kama mioyo yetu haituhukumu, ikiwa mioyo yetu haituhukumu, basi tuna hakika kwamba tunapoomba Mungu anatusikia. Hasa wewe lazima moyo wako ukuhukumu kwamba unafanya ulaghai ili mradi upate mali, unafanya ulaghai ili mradi uvuke hatua fulani. Respect yourself, respect your body, respect your spirit, respect your soul, respect your God. Heshimu mambo haya na ubaki katika njia ya Mungu. Acha kujidanganya kwamba utafanikiwa na njia za vichochoro. Acha. I'm telling you as a prophet of God. Hauhitaji mtu kukutabiria kwamba maisha yako yataenda kuwa giza tupu kama ukiendelea na hizo njia. You must change your ways. Lazima uchange njia zako. Acha ujanja janja. Unaingia kwenye kuuza madawa kulevya, unasema nauza bangi kidogo, nikishapata pata mtaji na acha, naanza kufanya legit business. It can't work. Try and see, it can't work. Oh, nakaba watu, nakaba kaba watu, then baada ya muda nitafanikiwa hivi na hivi. It can't happen, it is not possible. Kwamba wewe jambazi leo afu eti kesho utatubu na nini itakuwa rahisi. It won't work. I'm telling you, you'll go early. Utaondoka mapema sana, tena utaondoka vibaya sana. Acha sasa hivi. Muda ambao unasikia ili neno ndio muda ambao unatakiwa uache. Msijitetee na rehema. Kumbuka wale wafuasi 72 walivyotumwa na Yesu kwamba nendeni mkahubiri injili kote. Waliambiwa hivi, mtakapoingia mtatafuta nani mashuhuri muingie nyumbani kwake. Mtakapokaribishwa ni mkiingia mkae huko mpaka siku ambayo mtatoka. Kuko na choice ya kupokea. Unaweza ukapokea ujumbe wa Mungu. Hawa ni watu ambao hawajaisikia injili kabisa. Wameambiwa mtakapopokelewa kaeni hapo, mle hapo mpaka siku ambayo mtakapoondoka. Lakini pia wakikataa kuwapokea, haijaandikwa wakikataa mara ya pili, no, wakikataa kuwapokea, yani just immediately umepokea ujumbe na umekataa kuupokea. Imeandikwa tokeni katika hicho kijiji mkung'ute mavumbi ya miguuni mwenu, maana itakuwa ni rahisi kwa Sodoma na Gomora kustahimili siku ya hukumu kuliko watu hawa. So nataka upate picture uelewe kwamba sasa wewe si unahitaji kuhubiriwa injili mara ngapi, uokoke mara ngapi. I am telling you, kupokea injili it is just once. You need to accept it. Sasa umeshakuwa chumvi. Sasa tuseme tumefanyika kuwa chumvi ya ulimwengu, ila maandiko yanasema kwamba chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Ulishampokea Yesu na nini? Why tena unataka kujiingiza kwenye njia hizo? Why do you want to corrupt your ways? Kwa nini unataka corrupt njia zako? Unaenda kufanya matukio ya ajabu, matukio ambayo ni jinai, sio tu kwa Mungu, mpaka hata kwa serikali ni jinai unaenda kuyafanya. It is too bad. Change your ways. Change your ways. I'm praying that your heart, moyo wako uguswe, Ubadilike na ufanye maamuzi magumu, uachane na njia za ajabu ajabu, njia za kona kona. Mungu akubariki sana. It is me, Prophet Romly, from Salvation of God Ministry. Amen.